Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na episode ya 6 ya picha yetu safi The King Eternal Monarch. Kwa wale wageni basi pitia episode ya kwanza mpaka ya 5 ili tuende sawa katika hii hapa episode ya 6. Na leo tunaanzia kwa waziri mkuu. Ameletewa taarifa kwamba helikopta ya mfalme imetua ndani ya Seoul na waziri mkuu anaamua kwenda kuonana na mfalme, na hapa ndipo tulipoishia. Kumbe umekuja kuonana na waziri mkuu? Hapana, nimekuja kukuchukua wewe. Sasa waziri mkuu huyu hapa. Kwa mara ya kwanza wanakutana uso kwa uso na bibie Taeul. Sikutegemea kukuona hapa leo mfalme, tena upo na mgeni kabisa. Ni kweli, na halikuwa lengo langu nikushtukize. Najua nilitakiwa nikupe taarifa, kwa hiyo samahani kwa hilo. Wala usijali mfalme, yote ni majukumu ya kazi, maana wewe ndio nchi yenyewe. Anamgeukia binti anamwambia, nimefurahi kukutana na wewe. Mimi ni waziri mkuu wa Korea, naitwa Ko Seoryong. Anampa Taeul mkono na Taeul anadai kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa waziri mkuu. Nafurahi sana kuwa na mashabiki warembo kama wewe. Unaitwa nani? Mimi ni msafiri tu, lakini nimefurahi kukutana na wewe. Binti anakwepa swali la waziri mkuu na mfalme inabidi kumsaidia. Anasema anatakiwa kuwahi kurudi Busan maana kuna kazi zinamngoja katika jumba la kifalme. Wanaondoka na mwacha waziri mkuu wanawaangalia tu. Na wakiwa ndani ya ndege, sekretari wa mfalme anamwangalia sana binti. Alafu anakumbuka maneno ya mfalme kwamba amewahi kumwambia hawezi kutoka na waziri mkuu kwa sababu kunaye mtu mwingine ambaye ni mrembo na mzuri zaidi kuliko waziri mkuu. Sasa baada ya kugundua anatoa macho, anamwangalia mfalme na mfalme anamwambia kwamba ndio mwenyewe, huyu ndio mama la mama. Wakati waziri mkuu anaumia anapiga pombe, anasema nini nakupa tabasamu langu kila siku, alafu wewe unampa tabasamu mtu mwingine. Mfalme hajawahi kumchekea waziri mkuu hata mara moja. Kwa hii inamuumiza sana. Upande wa pili kwa Sinjae bado anamisi Taeul. Leo akiwa chumbani kwake anaangalia malapa, anakumbuka zamani sana. Anakumbuka siku moja alikuwa anachezea kipigo mtaani, binti akaja na kumsaidia. Alipofika kwanza akawaitia polisi. Alafu polisi akiwa njiani akawafinya kidogo wa vijana, akawatia adabu. Kwa hiyo tokea zamani binti ni mtaalamu wa mambo, yani makumfu kumfu. Na baadaye wakiwa wanatoka kituo cha polisi, binti ndo alimpatia zawadi ya haya malapa. Okay, sasa waziri mkuu anapigiwa simu na kupewa taarifa mbaya. Taarifa hii inamlazimu kuitisha kikao cha dharura cha usalama wa taifa, yani National Security. Wakati huo huo, Captain Joe bado anaumiza kichwa kutaka kujua Taeul ni nani. Haelewi kama Taeul ni Luna au sio Luna. Kwa hiyo anampa huyo askari ile fingerprint aende kuifanyia vipimo. Wakati huo pia wote wanapokea ujumbe kuhusu kikao cha usalama wa taifa, maana hao wote ni maaskari na maanisha kwamba wote wanafanya kazi chini ya jeshi la polisi. Basi ndani ya jumba la kifalme, leo Ligon anamuonyesha binti kitambulisho na anadai kwamba hakutaka kumuonyesha mapema kwa sababu alihofia atakapokiona tu atataka kuondoka. Lakini muda huo huo anaingia Captain John na kumpa mfalme taarifa kuhusu kikao cha dharura cha usalama wa taifa. Sasa hii ni national emergency, kwa mfalme lazima aende mapema. Anamwambia binti kwamba nilitaka nikurudishe kesho asubuhi, lakini naona itabidi urudi mapema. Usijali kuhusu mimi, NSCC National Security Council, yani usalama wa taifa. Nini shida? Taarifa za habari zinatangaza kwamba kuna meli za kivita za Japani zinaonekana kuelekea katika ufalme wa Korea, na hii kikawaida ni ishara ya uchokozi unaoweza kupelekea vita. Basi mfalme anapewa ripoti kamili ya hali halisi iliyopo, hivyo anamwomba bibi amkabidhi Taeul vitu vyake ili aweze kuondoka. Lakini bibi anapofungua drawer yake anagundua kitambulisho kimeibiwa, maana ile siku aliona kwa macho yake binti aliweka kitambulisho kwenye boksi. Anawapigia simu security ili kuwauliza kama kuna mtu kaingia chumbani kwake wakati hayupo, lakini wanasema kwamba hawajui, maana yeye mwenyewe alitoa oda wazime CCTV kamera zote tokea binti alipofika. Alifanya hivi ili kumlinda binti na mfalme, lakini sasa inaleta shida. Sasa huku kwenye kikao cha usalama wa taifa, waziri mkuu anaagiza ziandaliwe meli za kivita tayari kuzifuata meli za Wajapani, lakini wengine wanaonekana kupinga. Waziri mkuu, hii sio mara ya kwanza kufanya hivi. Kwa nini tusizungumze nao tu kama mara ya mwisho ili kulinda uhusiano wetu? Hauoni kama mazungumzo ndio sababu wanaendelea kutuzoea vibaya? Hii ni mara ya tatu mwaka huu. Tumezungumza nao mara mbili, lakini leo tena wamerudi na meli kubwa zaidi ya mara ya mwisho. Mnafikiri mara ya nne watakuja na kitu gani? Hatuwezi kujua mpaka ikitokea, lakini vita sio rahisi. Tuwape onyo wananchi wetu alafu tusubiri. Usubiri nini? Umeagiza chakula au? Meli ya Japani inakaribia kuvuka mpaka. Ndani ya dakika 20 watakuwa ndani ya nchi yetu. Kama mlivyosikia, anayetaka kusubiri atasubiri siku akiwa waziri mkuu, ila sio mimi. Nataka majeshi yote yakae tayari kwa chochote. Waziri mkuu, lakini lazima tupate ruhusa mfalme kwanza kabla kufuata oda yako. Najua, hebu mpigie simu mfalme. Sasa mfalme anapigiwa simu, lakini yeye ndo kabisa bora hata waziri mkuu. Anasema anaingia mzigoni mwenyewe. Huu ni ufalme wake na Wajapani wamemfuata nyumbani, kwa hiyo kama mbwai na iwe mbwai. Anapiga mavazi ya kijeshi na bibi anampa taarifa kwamba kuna mwizi humu ndani kaiba kadi ya mgeni. Lakini mfalme anamwambia usijali, maana nahisi kila kinachotokea sasa hivi kinatokea kwa sababu. Nahisi kama kuna mpango fulani mkubwa sana ambao unajitengeneza wenyewe, japo siwezi kuuelezea. Sasa na wewe unaongea vitu gani hivyo tena? Nitakueleza vizuri nikirudi, ila kwa sasa nitakie bahati njema tu.
Hii inamlazimu mfalme kumpatia binti kadi ya zamani na anamwomba haipokee tu maana ile mpya imeibiwa. Kisha binti anarudishwa duniani kwetu ili mfalme aweze kwenda vitani kwa amani. Na baada ya kufika naiona ile SMS ya Sinjae na ndio anaijibu leo sasa. Sauti ya binti inatuambia kwamba maisha yaliendelea kama kawaida, akaendelea na kazi yake ya uaskari akiwa anamsubiri Ligon, lakini Ligon hakutokea. Baada ya siku nyingi kupita, wasiwasi ukawa mwingi, maana akawa hajui kama Ligon ni mzima au amekufa. Hali aliyoiacha kule ilikuwa ni hali ya dalili ya vita, kwa hiyo hii ikawa inampa wasiwasi mwingi. Tunarudi ndani ya ufalme wa Korea sasa, hali si shwari. Mfalme anaingia ndani ya meli na anakabidhisha bendera yake ya kifalme. Kwa wale wasiojua iko hivi, wafalme wa Korea wote zamani walikuwa na bendera zao maalum. Bendera hii inamwakilisha mfalme peke yake. Kwa hiyo ukiona sehemu yoyote ina maana mfalme yuko hapo. Prince Buyong anayaona yote haya akiwa ndani ya China ambako amekuja kwa niaba ya mfalme, na taarifa hii inasambaa kwenye vyombo vya habari vyote China, Marekani, yani dunia nzima kiujumla. Sasa huku kwenye kikao bado ni mzozo. Watakuwa wanaamini kwa sababu waziri mkuu ni mwanamke atachagua mazungumzo badala ya vita, ndio maana wanakuja bila uoga. Mimi huwa simwachi mtu salama, hata ukiniangalia vibaya tu napita na wewe. Kwa hiyo leo Japani wameyakanyaga. Alafu pia mfalme yuko ndani ya meli. Hawa ndo wanashtuka, mfalme yupo kwenye meli. Wakati huo baharini mfalme anatoa oda bendera yake ipandishwe, na taarifa hii inafika ndani ya meli ya Wajapani. Mkuu, nasikia kuna bendera inapandishwa. Bendera? Sasa bendera ndo hii inapandishwa, na hii inamaanisha kwamba mfalme yuko ndani ya hii meli. Hiyo ni bendera ya mfalme wa Korea, ina maana mfalme yuko ndani ya meli. Piga simu makao makuu. Sawa mheshimiwa. Mkuu, tumezidiwa akili na Wakorea, mfalme wao. Acha ujinga wewe. Hilo sio tatizo, bali ni nafasi yetu. Hawezi kutushambulia na mfalme yupo kwenye meli. Lazima wajilinde kwanza. Kwa hiyo ongeza spidi, mvuke mpaka wa Korea. Nataka dunia ione mfalme wa Korea anavyokimbia vita. Sawa. Haya, sikieni nyie Simbirisi, leo tunavuka mpaka wa Korea. Tunaingia ndani kabisa, sawa? Mfalme, wanazidi kusogea. Hii sio sehemu salama kwako tena. Ni kweli mfalme, tujilinde kwanza kwa ajili ya usalama wako. Mfalme anawaambia, hapa hampo kunilinda mimi, mpo kuulinda ufalme wenu. Kwa hiyo acheni kuniwaza. Anatoa oda zipigwe kombola za onyo, na kama Wajapani wasiposikia basi watashambuliwa. Zinaachiwa ngapi ngapi za onyo kwanza. Hey, Wajapani kinanuka humo ndani. Mfalme yuko serious, hataki mazoea. Inamlazimu jenerali wa Japani atoe oda meli zote zisimame, warudi kwao. Maana wakizingua tu hii ni vita moja kwa moja, na dunia nzima itawaona Wajapani kwamba ndio wachokozi na waanzilishi wa hii vita. Basi baadaye waziri mkuu anazungumza na waandishi wa habari, anasema kwamba kama Japani wasipoomba msamaha basi hii issue haijaisha, na kuanzia leo hawatauziwa tena madini kutoka Korea na watawekwa kwenye listi ya maadui wa kwanza wa ufalme wa Korea. Basi waziri mkuu anarudi ofisini kwake na msaidizi wake anakuja kumpa taarifa kwamba ameambiwa na mfanyakazi wa jumba la kifalme kwamba kuna mdada ndani ya jumba la kifalme ambaye hakuna mtu aliona sura yake. Lakini hii sio habari mpya kwa waziri mkuu, maana tayari ameshakutana naye. Anamwambia afanye research mapema kuhusu yudada kabla ya ripoti ya wiki ijayo. Kuna jambo anataka kufanya. Upande wa pili kwa Taeul akiwa anasikiliza audio. Audio hii imetolewa kwenye simu ndogo ya yule marehemu. Sasa nisikilize kwa makini. Kama unakumbuka mwanzo episode ya kwanza, kuna maiti ilikutwa kwenye buti la gari na mmiliki wa gari amekataa kabisa kwamba hafahamu lolote kuhusu hiyo maiti, lakini ushahidi wote unaonyesha kwamba ni yeye ndio muuaji na kila mtu anaamini hivyo kasoro Taeul. Na walipoenda nyumbani kwa marehemu na Sinjae, walikuta mke wa marehemu amekimbia madeni, ametelekeza nyumba, na ndani ya hiyo nyumba wakakota simu. Simu hiyo ndogo wakaipeleka kufanyiwa uchunguzi. Majibu ya uchunguzi yalipotoka, simu ilikuwa haina kitu zaidi ya audio recordings, na hizo recordings ndio hizi hapa anasikiliza Taeul. Sasa anashangaa ndani ya hizi recordings mtangazaji anataja vitu ambavyo havipo, anataja majina ya wachezaji ambao hawapo, anataja majina ya viwanja ambavyo havipo. Hii inamshangaza. Anapoingia Google kuangalia, anakuta hivi vitu kweli havipo. Anaendelea na uchunguzi mpaka usiku akiwa nyumbani, na mwisho sasa anagundua jina la uwanja ni jina la Prince Buyong. Anashtuka sana, maana hii inamaanisha ile simu imetoka dunia ya pili, sio simu ya dunia hii. Sasa muuaji ni nani na kwa nini kamuua yule mtu? Tutafahamu vizuri baadaye. Ndani ya ufalme wa Korea leo, Kapteni Joe anapewa majibu ya ile fingerprint. Anaambiwa kwamba hakuna mechi yote iliyopatikana ndani ya Korea. Anamuuliza pia kama amempata mwanamke aitwaye Luna, lakini polisi anadai kwamba bado hawajampata. Sasa anaamua kufanya jambo ili apate uhakika. Anawapiga picha wadada wawili, alafu anamfuata yule bosi aliyeibiwa pesa na Luna, anamuuliza kati ya hawa watatu nani ni Luna? Lakini chap chap anamchagua Taeul kwamba huyu ndio Luna. Hapo ndo Kapteni Joe anaishiwa nguvu kabisa. Hey. Sasa leo mfalme na Prince Buyong wanakutana tena baada ya mara ya mwisho kuachana katika sintofahamu. Mfalme anamuuliza kuhusu China na Buyong anadai kwamba alishindwa kabisa kuconcentrate na kikao kwa sababu mfalme alikuwa hatarini kule kwenye meli. Lakini pia leo amemletea mfalme ripoti ya mwili wa Lilim. Anadai kwamba hakuificha kwa makusudi, bali alikuwa anasubiri mfalme aje kuiulizia. Anampatia ripoti na anamwambia kwamba hii ripoti ni ya ajabu sana.
Inaonyesha Lilim alikufa kwa kuvunjika uti wa mgongo na shingo, jambo ambalo sio rahisi kutokea. Lakini pia Lilim alikuwa ni mtu wa mazoezi sana, mwili wake ulikuwa ni bouncer bouncer hivi. Lakini mwili uliopatikana baharini ni mwili mdhaifu. DNA ni ya Lilim, fingerprint ni ya Lilim, lakini ule mwili unaonekana kama ni mtu ambaye maisha yake yote alikuwa ni mlemavu, hajawahi kufanya mazoezi yoyote. Anasema binafsi nimeshindwa kuelewa, lakini kama ukifahamu chochote na kuomba mfalme usisite kuniambia. Hii imewezekanaje? Kama daktari natamani kujua. Tunarudi tena Jamhuri ya Korea. Leo Taeul anamuuliza Sinjae, Sinjae, unaniamini? Ndiyo. Kwa nini? Ulivyosema unaniamini ndio imekuwa ngumu sasa kukwambia. Lakini ipo siku nitakwambia. Ni jambo fulani ambalo hata sayansi haiwezi kulielezea. Ni kama vile anatamani kumwambia kuhusu dunia ya pili. Na kumbuka ile simu aliipata akiwa na Sinjae, kwa hiyo kwa kiasi fulani hivi Sinjae anastahili kufahamu. Tunamuona tena Lilim kwa mara nyingine, mzee wa mipango. Sasa leo yupo kwa rafiki yake na Taeul, anapata kahawa tu kisha anaondoka. Lakini huyu jamaa hajawahi kufanya jambo lolote bila plani. Hajawahi fanya kitu bulebule. Kuna jambo anatafuta hapa, maana sasa hivi ana picha nyingi sana, mpaka picha ya Sinjae pia anayo. Japokuwa sijui Sinjae anahusikaje na huu mpango wake. Akiwa anaondoka hivi, radi inapiga, lakini huyu jamaa kakomaa sana, yani kakomaa mpaka sura. Yeye ashtuki. Lee Min Ho radi ikipiga analia, lakini huyu mwamba, hey, kama hamna kitu yani, kama hamna kichotokea, yani huyu mwamba hey. Upande wa pili, hii ripoti aliyoletewa na Prince Buyong imempa uhakika 100% kwamba Lilim yuko hai. Unajua muda wote alikuwa anahisi tu kwamba inawezekana Lilim yuko hai, lakini sasa ana uhakika 100% kwamba Lilim yuko hai. Na hii ni hatari kwa usalama wake yeye, maana anamjua vizuri yule mwamba ni mzee wa mipango. Anafahamu fika kwamba muda wote huu ambao alikuwa anaamini jamaa amekufa, lazima alikuwa anapika jambo ambalo likishaiva itakuja kuwa shida. Basi jioni ya leo Taeul anarudi nyumbani, anashangaa kumwona mfalme amekuja. Unajua ni muda mrefu sana umepita na alikuwa hajui kama vita iliumana au la. Kwa hiyo leo anapomuona ni kama haamini vile, ni surprise. Mtaalamu anamuuliza binti, vipi, uko salama? Binti anatoa ishara tu kwamba ndio. Anamuuliza tena, ulikuwa unanisubiri? Leo ni mwendo wa ishara tu, anashindwa hata kuzungumza, maana akamisi huyu mtu, anatamani mpaka kulia. Anamkimbilia mtaalamu mpaka kifuani, maana akamisi mpaka sio poa. Lakini wakati huu Ligon anawaza kwamba yeye amekuwa ni hatari kwa binti. Hii ni kwa sababu Lilim akigundua kuhusu hawa wawili, lazima atamtafuta binti amdhuru. Sasa nini kitafuata baada ya hapa? Tukutane katika episode ya 7. Katika hii hapa sina la ziada, usisahau kulike na pia kusubscribe. See you on the next one.